Qala wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la tabi'u adh-dhahaba bidh-dhahabi illa mithlan bimithlin. La tabi'u adh-dhahaba bidh-dhahab, msiuze dhahabu kwa dhahabu, msiuze dhahabu ikinunuliwa na dhahabu. Kwa msiuze dhahabu kwa dhahabu, maana yake ukanunua dhahabu ukapewa nini? Dhahabu. Lugha inajulikana, ukiambiwa usiuze pesa kwa pesa, maana yake usiuze pesa au ikanunuliwa pesa kwa pesa, maana yake ukauza pesa ukapewa pesa. La tabi'u dhahaba bidhahab illa mithlan bimithli, illa an tabi'u mithlan bimithli, isipokuwa mkaiuza mfano kwa mfano, yani ilingane, sawa'an bisawa, illa mithlan bimithlin, isipokuwa mfano kwa mfano, yani kwa maana sawa kwa sawa. Kwa hivyo imekatazwa kuuza vitu hivi isipokuwa ikiwa ni sawa kwa sawa. Hilo ni sharti la kwanza. Itakuja sharti la pili katika hadithi ya chini, illa yadan biyadhin, na mkono kwa mkono. Kwa hiyo vitu hivi vinaruhusiwa kuuza kwa masharti mawili. Kwa hiyo yatakuja masharti hayo. Sharti la kwanza ni hili hapa, illa mithlan bimithlin, isipokuwa mtakapouza mfano kwa mfano, yani sawa kwa sawa. Wala tashifu ba'daha ala ba'd, na wala msizidishe baadhi yake juu ya baadhi. Kwa hiyo haifai kuzidisha katika vitu hivi vinavyofanana. Wala tabi'u alwariqa bilwariqi, na wala msiuze fedha kwa fedha. Wala tabi'u alwariqa bilwariqi, na wala pia msiuze fedha kwa fedha. Illa mithlan bimithli, isipokuwa mfano kwa mfano, sawa kwa sawa. Wala tashifu ba'daha ala ba'dhin, na wala msiongeze, msizidishe baadhi yake juu ya baadhi. Ukasema kwamba hii ni fedha na hii ni fedha, kwa sababu hii ni ya zamani, basi ongeza iwe juu. Na hivyo hivyo pia inaingia madini yenye mfumo wa dhahabu na fedha. Hao na gramu ngapi? Na mbili. Wewe una ngapi? Sababu ile zamani itabidi ufanye moja na nusu, haifai, itaingia riba, sababu hiyo thamani yake huwa iko vile vile. Na maulama wakaunga katika vitu hivi ili hata pesa pia, pesa kwa pesa zikifanana, zikiwa jinsia moja, pesa ya Tanzania hiyo hiyo au dola hiyo hiyo, useme dola ya zamani hii illa mithlan bimithlin, lazima viwe vinafanana. Wala tashifu ba'dha ala ba'd, wala tabi'u minha ghaiban binajizin, wala msiuze katika hivyo ghaiban, ambavyo havipo, binajizin, na ambavyo vipo. Hii ni sharti la pili, msiuze ambavyo ghaiban, ambavyo havipo, binajizin, na ambavyo vipo, ay hadhir wa mawjud. Kwa hiyo sharti la pili. Kwa hiyo hapo kwenye hadithi tunaona kwamba vitu ambavyo panapita riba ndani yake, ametaja vitu viwili, dhahabu na fedha. Alafu jambo la pili akataja masharti ya kusihi kufanya biashara hiyo, dhahabu kwa dhahabu na fedha kwa fedha. Na mfano wake pesa za jinsia moja, Tanzania Tanzania. Kwa hiyo itafaa kuuza pesa za jinsia moja kwa pesa hiyo hiyo kama ni ya Tanzania, kwa masharti haya mawili. Kwanza, uwiano na ufanano, lakini pia isiwe panapita kwamba kingine hakipo kingine kipo, yani hakuna makabidhiano. Kwa lugha nyingine, yakana yadhan biyadhin, iwe kesh, yani mkono kwa mkono.
Ndio maana ya neno yake ghaiban binajizin, msiuze ambavyo havipo na ambavyo vipo. Kuna masharti haya mawili. Qala wa an Ubadah bin as-Samit radiyallahu ta'ala anhu, Ubadah bin as-Samit qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adh-dhahabu bidh-dhahab, dhahabu kwa dhahabu. Maana akasema yuba'u adh-dhahabu bidh-dhahab, itauzwa dhahabu kwa dhahabu. Kwa hiyo ni mabni, ni ismu majhul li fi'l mabni al-majhul mahdhuf. Kwa hiyo itauzwa dhahabu kwa dhahabu. Baadhi ya riwaya imekuja kwa nasbi adh-dhahaba bidh-dhahabi, bi'u dhahaba bidhahab au la tabi'u dhahaba bidhahab, msiuze au uzeni dhahabu kwa dhahabu. Chini ukasema mithlan bimithlin, iwe mfano kwa mfano. Kwa hiyo tena na hii iliyotia dhamma hapa, adhahabu bidhahab, kwa maana itauzwa dhahabu kwa dhahabu. Ya kwanza hiyo, aina ya kwanza katika vitu ambao hupita riba. Naam. Kwa hiyo Al-Hafidh hapa anataja pia hadithi ambazo zinaashiria vitu ambavyo vinapita riba ndani yake na namna ya kuviuza vitu hivyo. Atataja hapa hadithi hizi mbili au tatu, hadithi tatu hizi. Atazitaja hadithi tatu hizi, hadithi ya Ubada na hii ya Abi Huraira inayokuja, kwa ajili ya kubainisha vitu ambavyo inapita riba ndani yake na namna ya kuviuza. Vitu ambavyo inapita riba ndani yake na namna ya kuviuza. Kwa hiyo katika hadithi ya kwanza tumeona adh-dhahab wal-fidda. Alafu hapa akasema tena dhahabu bidhahab wal-fidda bil-fidda, itauzwa dhahabu kwa dhahabu na fedha kwa fedha, walburru bilburri, na ngano kwa ngano, washairu bishair, shairi kwa shairi. Mtu ataandika tena hapo shairi kwa shairi, kwa tumeshaipita kule nyuma, lakini watamru bitamri, na tende kwa tende, walmilhu bilmilhi, na chumvi kwa chumvi, mithlan bimithlin, uzwe sawa kwa sawa, mfano kwa mfano, sawa kwa sawa. Akatilia taukidi akasema sawaan bisawa, mfano kwa mfano, sawaan bisawain, sawa kwa sawa. Hii ni taukid au taakid, ametilia mkazo akasisitiza hapa sallallahu alaihi wasallam. Alafu sharti la pili akasema yadan biyadin, iwe mkono kwa mkono. Kwa hiyo namna ya kuviuza vitu hivi. Kwa hiyo tunaona katika hadithi ya Ubada bin Samit ametaja vitu sita ambavyo inapita riba ndani yake, vitu sita ambavyo vinapita riba ndani yake. Na ndio maana kuna khilafu kati ya ulama, je, riba inapita katika vitu vingine visivyokuwa sita ambayo ni mansusi imetajwa katika nasi? Khilafu baina ahli ilm. Jumhuri ya ahli ilm wanasema riba inapita kwenye vitu ambavyo vitafanana, ikiwa ni chakula na mfano wake. Baadhi yao dhahiria na wengine wanasema riba kwenye mansusi ni vitu hivi sita tu. Kwa hiyo michele, sijui mahindi, vitu gani hivi haipiti riba ndani yake. Kwa hiyo watu wanaweza wakauza mchele kwa mchele tu, sawa sawa, wakazidishiana au sawa kwa sawa, muda uko havijatajwa mahindi kwa mahindi. Lakini ukitizama kauli ya jumhur ina wajibu fulani, kwa sababu ya hadithi ambayo ipo itakuja sema la tabiu ta'ama bita'am, msiuze chakula kwa chakula. Au akasema kwa mujibu wa hadithi hii tunaona kwamba kila ambacho ni chakula pia kitaingia katika aina hizi sita au hizi nne ambazo ziko hapa katika jamii ya punje na nafaka. Kisha akasema fa idha ikhtalafat hadhihi al-asnafu, zikitofautiana hizi sampuli hizi aina, yani zikitofautiana hizi aina, ikawa unataka kununua dhahabu kwa fedha au fedha kwa dhahabu, zimeshatofautiana, au ukataka kununua tende kwa chumvi. Kwa kauli sasa tunasema ya jumhuri kwamba mahindi pia panapita riba na mchele, ukataka kununua chumvi Kutumia chumvi mchele au mahindi au maharage au kinyume chake, zimetofautiana aina. Tende na chumvi, aina mbili tofauti. Zikitofautiana jinsia hizi mbili au aina hizi, zinauzwa hizi na hizi zote tofauti, chumvi na tende, tende na shairi, shairi na chumvi, fedha na dhahabu, pesa na dhahabu, pesa na fedha, zikitofautiana hizi jinsia. Kwa hiyo hapa tunazungumza kutofautiana kwa maana zile zile aina ambazo zinapita riba hii na nyingine, isiwe hapa haikusudiwi labda pesa au dhahabu au fedha na hizi aina zingine hizi, sababu hapa tunaona kuna adhahab na alfidha, hizi ni aina za vitu vya mizani, na hizi nyingine nne hizi ni za ujazo. Wewe tuelewa hapa, hivi vingine vya ujazo vinapimwa kwa ujazo, hata kama vinapimwa sasa hivi kwa mizani, lakini hivi asili yake vinapimwa kwa ujazo. Kwa hivi vinne, alburu bilburi, shairi, tamri, milhi, hivi vinne hivi ni vya ujazo. Sasa anaposema Mtume sallama, fa idha ikhtalafat hadhihi alasnaf, zikitofautiana hizi sampuli, kwa maana zile za mizani baadhi kwa baadhi, umeelewa? Vya ujazo baadhi kwa baadhi, chumvi na tende, tende na chumvi, shairi na tende, tende na shairi na mfano wake, mchele na mahindi, mchele na chumvi, kwa kauli ya jumhuri. Sasa fabiu kaifa shi'tum, ay bi ziada, basi uzeni vyovyote mtakavyotaka katika kuzidishiana, uzeni mtakavyotaka kwa kuzidishiana. Idha kana yadan biyadin, kwa sharti itapokuwa ni mkono kwa mkono, itakapokuwa mkono kwa mkono. Kwa hiyo vikitofautiana kwa sura hii tulioeleza, sharti linabaki ni hili moja, atakabudh inaitwa, ikiwa mkono kwa mkono. Kwa hiyo tumepata faida katika hadithi hii pia kwamba vitu vinavyopita riba ndani yake ni vitu vya sampuli sita, kwa kauli dhahiria na baadhi ya ulama. Ibn Hazm katika Muhalla ametaja hivyo, na namna ya kuviuza vitu hivyo, namna ya kuviuza vitu hivyo, vikiwa ni jinsia moja vifanane makabidhiano, vikitofautiana vya mizani kwa mizani au ujazo kwa ujazo, itafaa kuzidishiana, lakini makabidhiano kwenye kikao hicho cha biashara kabla ya kutengana. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الذهب بالذهب وزنا بوزن، dhahabu kwa dhahabu, kwa maana itauzwa dhahabu kwa dhahabu, mizani kwa mizani, ana mizani zilingane, mizani zilingane, mithlan bimithlin, akatilia mkazo hapo, mfano kwa mfano. Walfidhatu bilfidha ay yuba au tuba, itauzwa pia fedha kwa fedha, waznan biwaznin, mithlan bimithlin. Kwa hiyo nitakana iuzwe hivyo mfano kwa mfano. Faman zada, atakayezidisha, au istazada, au akataka ziada, akashurutisha au akaweka ziada, fahuwa riba, basi hiyo ni riba. Rawahu Muslim. Fahuwa riba, basi hiyo ni riba. Rawahu Muslim. Naam. Kwa hiyo hizi hadithi tatu zinataja vitu ambavyo vinapita riba ndani yake na namna ya kuviuza vitu hivi. Kwa hiyo tumeona kwamba vitu hivi vikiuzwa jinsia moja, vyote ni jinsia moja, nitakana kuna masharti mawili: tamathul, ile mithlan bimithlin, mithlan bimithlin inaitwa tamathul, uwiano na sawa kwa sawa, afu yadan biyadin, mkono kwa mkono. Na sura nyingine vikitofautiana vya ujazo kwa vya ujazo, kwa kauli ya jumhur, labda mchele pia unaingia, sema mchele na chumvi au mahindi na chumvi, itafaa kuzidishiana.
Fabiu kaifa shi'tum ay bi ziyada idha ikhtalafat hadhihi al-asnaf. Kwa kauli ya jumhur kwamba chumvi labda sasa na mchele au na maharage au na mahindi au na uwele au sina nini, uzeni vile mtakavyotaka. Ukisema sado kwa debe, gunia kwa debe moja, lakini sharti makabidhiano yapite pale pale. Kama ni gari limekuja, uende na debe lako pale pale, unampa naye anakupa. Usiondoke na debe la chumvi ukasema ngoja naleta gunia hapo. Haifai, haifai kufanya biashara hiyo. Kwa nini haifai? Sisi kwanza taratibu yetu hatuhoji dalili zinapokuja, tunafanyia kazi kwanza, kwa sababu elimu yetu si ni ndogo. Tunaweza tukajua hikma au tusijue. Wama utitu min alilmi illa qalila, hamjapewa elimu sio kidogo sana. Kwa mengi watu hawajui, lakini muda wa limekatazwa na hadithi ni sahihi, basi kwanza tufanyie kazi. Hiyo kuna maana na kuna hikma ipo, si lazima kwamba tuijue hikma sote. Elimu yetu ni ndogo sana. Kwa hiyo utaratibu wa kuviuza ziko aina mbili au taratibu mbili za kuuza vitu hivyo. Hadithi hizi mbili ukizielewa, basi mlango wa riba utakuwa ni sahali kwako. Haya, ikija sasa sura ya tatu ni pesa na mchele, ni pesa na mahindi au na tende, au ni dhahabu na chumvi. Yani grupu namba moja lile vya mizani na vya ujazo, hivi vimetofautiana sasa kwa mbali zaidi, kwenye magrupu vimetofautiana. Mtaruhusiwa kuuza kwa sura zote zile, kuzidishiana, kuchelewa makabidhiano. Kwa hiyo hakuna shida bana, nipe kilo moja ya mchele insha Allah, Jumamosi nitakuletea pesa yako, au mwisho wa mwezi, itafaa, hakuna shida. Lakini sasa haya, uende Sonara, bwana vipi dhahabu ipo nipe gramu 2 inshallah mwisho wa mwezi nitakuletea pesa. Shilingi ngapi? Shilingi 200,000 gramu moja, sio kadhaa. Itafaa hiyo? Haitofaa. Bwana, gramu moja nitakuletea gunia 3 za mahindi, nipe, nitakuletea mwisho wa mwezi au mwezi wa 8, gunia 3 za mahindi, nipe gramu 2 za dhahabu. Itafaa hiyo? Naam, itafaa, si ndio? Au haifai? Inafaa au haifai? Muslimu anasema inafaa. Nani anayepinga? Itafaa Abdi? Mahal jamaa. Itafaa? Irja. Nasema irji maana yake rudi. Aid. Aid sasa mwalimu ndio sawa, kwa sababu tunajifunza Kiarabu. Sasa mwalimu wako anakuambia aid, rudia. Abu Haitham anasemaje? Inafaa haifai? Sema kwa sauti. Viko tofauti. Inafaa kwa sababu viko tofauti. Lakini ukimwambia mtu nipe gramu 5 za fedha, alafu inshallah nitakuletea pesa yako, shilingi ngapi bwana? Ni milioni 1 hii. Itafaa? Haitofaa. Haya, hii inaitwaje? Silver. Ukienda pale bwana, shilingi ngapi nitengenezee bwana? Shika 30,000, shilingi ngapi? Itakuwa 75,000. Haya, inshallah nyingine nitakuletea. Itafaa? Hizi si dhahabu. Asante. Hivyo hivyo kwenye madini. Madini yana mifumo mingi, mfumo dhahabu na fedha ndio inakusudiwa, itaingia katika mlango huu. Kwa utaratibu uko hivyo. Utaratibu uko hivyo. Katafute pesa, kauza haya mahindi. Kauza haya mahindi. Sasa kama una mahindi unaweza kufanya hivyo, lakini sasa mtu anakuambia Nikiuza mahindi nitakuletea pesa. Mwambie kwanza kauze kwanza ndio uje ununue. Kwa hiyo inawezekana mtu asiingie kwenye biashara hasa kama hizi mpaka ajue, afahamu.